Yaani shida yangu mimi inakuja sehemu moja kwamba kwa nini kwenye forex, yani kwenye forex watu wanatapeliwa sana. Sawa, na hilo tatizo sio kwamba mimi nimeliona, yani nimeliona kwangu karibuni, yani ni karibuni around Tanzania nzima. Mtu yuko Tanga, yuko Mwanza, yuko wapi, wote wanalalamika. Shida inakuwa nini?
Na tena sio mtu mmoja, watu wengi tu wanatapeliwa. Nimesikia watu wengi sana.
Hilo swali mimi mwenyewe nimelisikia sana. Ni swali kama kwa nini watu wanatapeliwa kwenye forex, lakini majibu yake utayapata kama ifuatavyo.
Maana yake tuko
Umeona? Forex ni biashara.
Yes.
Ushanielewa? Na the way watu wanavyokuwa wanatapeliwa, watu wanatapeliwa kwa vitu vingi sana. Kwa experience yangu mpaka saizi nimeona watu wanatapeliwa kutokana na personality zao. Umeona? Personality yake inamfanyaje mtu atapeliwe? Kuna vitu ambavyo current mtu ameshasikia biashara ya forex, mtu anaweza kupata hela fast. Sababu ndo style ya kwanza ambayo mtu anakuja nayo.
Hapo hapo ngoja kwanza. Yaani hapo hapo nataka nitie swali.
Ndio.
Kwenye forex kweli mtu anaweza kupata hela faster?
Ni kweli mtu anaweza kupata hela faster na akapoteza hela faster.
Kwa nini?
Kitu ambacho tunabidi waelewe, forex sio biashara kama biashara ambayo ushawahi kuisikia. Kama sio biashara, sio ni biashara ya kuuza nguo, sio biashara ya kufanyaje. Inaweza ikawa inatumia the same logic ya kuuza na kununua, lakini tofauti inakuja kwamba ni biashara yenye high risk and high reward duniani. Ushanielewa? Kwa mantiki hiyo sasa ni biashara ambayo mtu anaweza akatengeneza kiasi kikubwa sana kwenye forex na akipoteza kiasi kikubwa sana kwenye forex. Kitu kikubwa ambacho kinatumika na ambacho utajifunza ni kumanage risk. Ushanielewa? Sasa nikikurudisha kwenye kwa nini watu wanatapeliwa, ndo hapo sasa. Kama mtu haijui biashara ya forex, atakapoisikia, cha kwanza anaweza akaisikia kama ni inafanyika kama kubet au ni mtu tu unaweka hela, hela zinakuja.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Kuna kitu mnanichanganya.
Ndio.
Sasa mimi sielewi kabisa, wananivuruga.
Ndio.
Hamna, ukiongelea utapeli. Utapeli, kila biashara ina utapeli. Ukiongelea biashara labda ya simu, ukiona mtu katapeliwa kwenye biashara ya simu, hauwezi ukasema biashara ya simu ni utapeli. Ila yule aliyemtapeli mtu kupitia ile biashara, yule ni tapeli.
Ndio.
Ndio.
Sio, umenielewa? So forex ni biashara kama biashara nyingine. Ila kuna watu wanaitumia hiyo biashara kuwatapeli watu. Kwa hiyo wale ni matapeli.
Yaani maana yake, hebu ngoja kwanza. Maana yake ndani yake kuna watu ndo wanatapeli watu.
Yes.
Ndani yake labda mimi niseme hivi, kuna loopholes ambazo watu wanazitumia kuwatapeli watu.
Lakini pia ili wao waweze kuitumia hiyo loophole, tafsiri yake kuna kosa ambalo lazima wewe umelifanya.
Wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yaani mtapeliwa tena amefanya kosa.
Mtapeliwa, yani hiyo wazi kabisa. Yani yeye ndo anaruhusu kutapeliwa. Sasa anaweza akaruhusu kwa kuto kujua ama kwa kujua. Kwa kuto kujua kwa maana kwamba mtu hana knowledge yote ya kuhusiana na forex trading. Sawa?
Yeah.
Labda anaambiwa huyu ni broker while it's not a broker. Deposit, fungua account hapa, deposit pesa zako, then utakuwa una trade. Ana deposit pesa, kumbe ni Ponzi scheme, anakosa pesa zake. Mtu yeyote anaweza akatengeneza ile website kama mtu mwingine yoyote anaweza akatengeneza website, aka payment method ambayo unaweza ukafanya malipo na akaondoka na pesa.
No, katapeliwa.
Sawa. Anaitapeliwa kwa kuruhusu yeye ni yule mtu ambaye sasa anaambiwa labda leta pesa tukufanyia account management, kila mwezi sio na labda deposit $200, leta $200, kila mwezi nakupa kiasi fulani.
Sasa ngoja. Umesikia cash?
Subiri kwanza. Subiri, naomba niulize swali moja.
Yes.
Ukitaka kujua hapa unatapeliwa au utapeliwi au tapeli ni yupi?
Cha kwanza lazima uwe na knowledge juu ya biashara. Tafsiri yake hapa tunapata kundi la kwanza, mtu anataka kujihusisha kwenye biashara bila kuwa na knowledge, hataki kufanya research.
Sure.
Subiri hapo.
Yes.
Hapo, subiri, subiri, subiri. Sikiliza, yani kwamba unataka kuniambia kufanya forex, sawa? Maana yake ni biashara ambayo ni lazima uijue.
Oh, yes.
Exactly.
Na sio fake
Sio forex peke yake, kila
Kila biashara,
fraud peke yake.
biashara lazima utaambiwa.
huwezi kufanya biashara hujui.
Uweze ukasema hata biashara ya matikiti, uweze kusema unafanya biashara ya matikiti.
Sasa mimi nishai kusikia mtu anatuma hela huko shambani wanalima,
Ushaisikia matokeo yake yanakuwaje? Hajawahi kwenda shambani, anatuma tu hela. Ushaisikia matokeo yake yanakuwaje?
Si ndio hivyo?
Ushaipata hizo kesi?
Kesi zipo ndio.
Yaani
Ni kesi ndogo ndogo yani.
Ni the same.
Kesi ndogo ndogo.
Ehe.
Sasa nakupa mfano. Kuna mwalimu mmoja hivi alikuja, ilikuwa ni mwaka jana kitu kama hicho. Alikuja ofisini.
Mwaka jana.
Muda huu amekuja, kuna ilikuwa lile wimbi la MTF. Mshaisikia MTF?
Nilisikia hiyo.
Ehe, nishasikia.
Ulisikia MTF? Alikuja ofisini na ile siku amekuja ametuambia ametusikia sisi mtandaoni tunafanya forex.
Na ile ngoja, na ile MTFC walikuwa wanasema ni forex.
Ushaelewa? Ndo hapo nakuja hapo sasa, nilikwambia kuna loopholes ambazo watu wanazitumia kuwatapeli watu.
Yeah.
Kwa sasa ile siku alipokuja tukamwelimisha sasa yeye kwamba katika dunia uliojiingiza wewe haupo kwenye dunia ya forex. Kuna siku tena tulimuuliza ili tuwaelimishe. Kuna watu walikuja tena kwenye hao MTF kuelekeza, tulimpigia tukamuomba tumrekodi ili tuitumie ile sauti yake au anavyoviongelea kuelimisha watu wengine, kitu gani kilitokea, alitapeliwa vipi na Watanzania wanatapeliwa vipi, ushanielewa, na vipi wanaweza wakajikinga kuto kutapeliwa. Umeona, tunaweza tukaitafuta hiyo voice note ipo.
Kwa hiyo voice ipo ya mtu aliyotapeliwa.
Ipo, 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 ipo.
Ipo.
Sawa.
Ipo.
Hiyo nimeipenda.
Hebu tuisikie basi.
Iko wapi?
Na
Iko wapi?
Na inakuwaje?
tutafutie mtaa.
Yaani mi
Ilikuwa kuwaje na yeye?
Ngoja tumsikilize hapa.
Tupate elimu.
Au nayo hapo.
Msikie na watu wametapeliwa kwa jina la
Habari brother.
Sikie.
forex.
Naomba.
Play hapo.
Habari brother.
Safi, kwema.
Kwema tu za toka siku nyingi. Aha, okay. Sasa upo sehemu nzuri ambayo tunaweza tukaendelea kuongea?
Ndio.
Aha. Sasa nilikuwa nataka kidogo tuongee kuhusiana na yale masuala ambayo tuliongea last time tulivyoonana pale ofisini.
maana huyu mtu alikuja ofisini.
Yes, alikuja ofisini.
Alikuja ofisini of course.
Okay.
Kidogo nipate experience yako kwa ajili pia ya kuelimisha watu wengine. Hicho ndo kikubwa, kwa sababu siku zetu tulibadilishana sana mawazo na nini na nini na nini, lakini ningepata zaidi kupata mawazo yako na maarifa yako pia kuhusiana na lile swala zima ambalo lilitokea kuhusiana na MTFE. Hicho ndo kitu kikubwa brother. Moja, kwa sababu siku hizi tuliongea, nakumbuka ukasema utarudi, lakini baadaye ukurudi, maybe labda kidogo ulibanwa.
Ndio.
Yes brother. So ni mimi nilitamani kufahamu kwamba ni nini kiliendelea from there ambavyo tuliachana and everything.
Kilichoendelea pale ni vile vile kwamba wale, yani kama vile ulikuwa umepredict kwamba
Kwa lazima umepredict. Cha kwanza. Cha kwanza.
Yaani ngoja bwana, kwa nini alisema mmepredict?
Umeona alipokuja, kama nilivyokuambia, alipokuja tulimuelewesha. Issue ambayo inatokea, cha kwanza ilikuwa kile kitu kinafanyika kwenye application ni software. Umeona?
Yeah.
Kwa watu ambao wanaielewa tech, kila kitu ambacho unakiona visual, ile UI, user interface ambayo unaona pale, kila programu anaweza kaikodi. Yaani kama unavyoona hivi Instagram, yes, mtu anaweza akatengeneza wa kutengeneza simulation, kwa nahisi kama kitu kinachofanyika pale ni active.
Kwa anaweza akaitengeneza programa yoyote.
Umeona? Kwa hiyo sasa kama ni watu wamepanga kukupiga, watafanya kila njia kutafuta trust ambayo wataipata. Lakini sasa kama uelewi biashara ya forex inafanyika, biashara ya forex haifanyiki kwenye platform, yani broker, kwa sababu yeye alichokuwa anasema kwamba yule ni broker na wana invest kwake. Umeona?
Aha.
Sasa ukija kwenye forex, kama una hiyo skill ya forex, broker haruhusiwi kufanya investment ya mtu yoyote, trader, individual trader huwezi uka invest kwa broker. Broker inatumika kama platform ya wewe kutrade.
Okay.
Ushanielewa?
Tena nyie mlimpekenyua mtu amempata maumivu.
Ndiye msikilize play.
wale ni scammers na what happened ni kwamba walisha shut down system.
Okay.
Hebu ngoja, kwa kitu nimekielewa. Anasema walisha shut down system.
Shut down.
System of course, sababu tulivyomwambia kwamba kama nilivyoelezea, kama ni software wanaitengeneza ile kwa mkakati wa kuwatapeli watu.
This is very yeah.
Kwa hiyo wanawatapeli watu gani ambao hawana knowledge, hawana huo ufahamu, kwa sababu kuna vitu tutakuja kuviongea mbele kwamba watu wana vitu ambavyo vinawatrigger watu kutapeliwa.
Okay.
Wewe msikilize.
Kwa hiyo maana pale ni kwamba watu wote ambao hawakutoa fedha zao manake zilikwenda na maji.
Oh, I see. Kwanza kabisa poleni kwa hilo, lakini pia kuna maswali machache ambayo ningetamani pia kufahamu kutoka kwako. Ikiwemo kwa experience ambayo sasa umeipata. Je, unaona ni nini cha kwanza kinapelekea watu kuingia katika vitu kama vile?
Asa kikubwa ni trust. Yaani unajua nini inatokea? Hii ni wanaita nini ni msururu wa watu yani. Yaani mfano mimi of course kuna hali fulani ya yaani watu wana hamu ya mafanikio.
Ndio.
Hapo cha kwanza, hamu ya mafanikio. Yaani ambacho ndio kusema ni tamaa.
Mafanikio ya haraka.
Mafanikio ya haraka. Ushanielewa?
Okay.
Sasa kwa sababu umeshaambiwa biashara ya forex, anakwambia kabisa bana, okay, hata ukisearch Google, biashara ya forex ina turnover daily ya dola trilioni 6 per day.
Chukua sijui crypto, chukua sijui stocks, sijui biashara yoyote unajua duniani haifikii
duniani
Haina mzungusho huo wa hela.
forex. Ushanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo na forex ilikuwa haifanyi na mablacks. Kwa hiyo sisi wabongo tunaingia kwenye ile biashara, hauna financial knowledge, haujui risk management ya hela hujui, money management hauna skill yoyote kuhusu financial market.
Tunachukua kama kubeti yani.
Exactly, unaingia tu mkumbo mkumbo.
Kwamba niweke hela, niweke 1000 nipate milioni 2.
Haya, play hapo tuendelee.
Okay.
Hakuna biashara kama hiyo duniani.
Fupi, hatuna elimu.
Exactly. Ndio kumsikiliza.
Elimu ya forex maana yake haipo.
Tamaa na tamaa, tamaa, tamaa.
Tamaa,
Tamaa nyingi.
Tamaa.
tamaa ya kutaka mafanikio ya muda
Na tamaa inawapeleka pia.
Aha, kwa hiyo huyu bwana walishaaminishwa na hiyo nini?
mfupi.
MTF sijui.
MTF kwamba mafanikio ni lazima yapo.
Yapo.
Yes, exactly. Na yeye anakuambia kuna watu ambao hawakutoa.
Without any risk.
Sasa unajua kama phishing ilivyo unapewa kama kitu fulani uguse afu unavutwa.
Yeah.
Kwa sasa ile hela yako ambayo unaiweka afu ukiitoa, si unapata trust, mimi nimeitoa.
Unaenda kumwambia mwenzio.
Exactly. Sana ile kwenye ukimwambia mwenzako anakuambia baba una commission yako. Kwa hiyo ukitafuta matajiri watano mpaka pale.
Safi. Umejipata.
Iko hivyo, lakini pia watu hawana skills za kutengeneza fedha. Yaani mtu anatamani kufanikiwa, lakini how to go there is an issue.
Ndio brother. Mm.
Kwa hiyo inapo happen sasa, mimi namletea mtu issue. Watu wanaogopa kutapeliwa pia, wanatahadhari. Lakini inapofikia mahali mimi nakuletea issue, mimi mtu wangu wa karibu, na kwa maana mimi nimefanikiwa.
Mwingine tena hapo. Sasa maana yake kinachotokea ni kama wewe saizi watu wanakutrust. Wewe ukiwa fooled kwamba hichi kitu kinakupa mafanikio kwa uharaka na una influence na nini, una uwezo wa kuaminisha watu wa kuamini, maana wewe
Alafu
Wanakifanya
utawaingiza watu kwenye mkenge.
yeah.
kwa kukuamini wewe hapo.
Na kumbuka wewe kama wewe skill hiyo skill ya kuwa nayo ulikuwa uielewi, ila tamaa yako ile ya kutaka mafanikio imekupeleka, utawapelekesha watu hivyo hivyo.
Imekupeleka.
Haya, play tena.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi wewe kuingia. Kwa hiyo ni pia ni mambo matatu pamoja yanakutana, au mafanikio, kukosa skills za kufanya ili kufanikiwa.
Mm. Mm.
Sasa
Mm.
Ameongea kukosa skills tulitaja pale.
inapokuja kwamba,
Yaani ukikosa skill kwenye kila biashara, ukikosa skill lazima udondokee pua.
Aha, kwa hiyo wale, yani maana yake hapa nilichoelewa, unavyokosa skills, wenyewe wanakuahidi skills.
Exactly.
Si ndio?
Yani watakusaidia.
Wanakuahidi kwamba watakusaidia
Wao
Wanakusaidia wao
kukufanyia yeye
wanachokibeba pale,
kukufanya, yes,
skills ambayo wewe huna.
Hauna
una
wanachokubebea pale wewe ni tamaa.
riski
Tamaa, umeona tamaa, yani wanachokubeba nacho ni tamaa yako wewe,
Wanakutamanisha.
wanakubeba na tamaa yako, lakini wanakubeba na ule uoga
wanakutamanisha. Unakumbuka kile kipindi watu waliposikia kwamba biashara ya korosho ina hela?
Eh.
Si umenielewa?
Na tikiti pia
Watu wanataka mafanikio kwa
haraka.
haraka.
Lakini kitu kingine hapo kwenye skill anapoiongelea, skill set ya watu ambao mtu ukimaliza form 6 unaenda jeshi.
Yeah.
Sio kama unaenda jeshi leo mwanajeshi. Ushanielewa?
Yeah.
Sasa skill hapa ambayo anaiongelea huyu jamaa kwamba unapotoka toka umeanza vidudu mpaka unafika chuo, kuna hii financial market au financial stuff, skill kuhusu issues za finance hauna.
Maanake wewe hamna unachofundishwa kuhusu kumanage money,
Ewa.
hauna kitu chochote unachofundishwa kuhusu tech, si ndio?
Exactly. Ushanielewa? Yeah, ipo hivyo.
Yeah, hapo kwa watu wametake advantage kwenye hiyo position.
Hapo hapo. Yeah.
Lakini inapofikia mahali mimi nakuletea issue, mimi mtu wangu wa karibu, na kwa maana mimi nimefanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi wewe kuingia. Kwa hiyo ni pia ni mambo matatu pamoja yanakutana, au mafanikio, kukosa skills za kufanya ili kufanikiwa.
Mm. Mm.
Sasa inapokuja kwamba kuna system ambayo una invest tu hela, alafu baada ya muda unatoka na anayekuletea ni mtu unayemwamini,
Mm. Mm. Ndio. Ndio brother.
yaani mtu anaingia tu
Sasa hapo kuna hapo, sorry.
Umeona hapo kina, sorry, umeona hapo kinachotokea. Cha kwanza kabisa wanatafuta social proof.
Okay.
Hicho ni cha kwanza kabisa, wanatafuta social proof.
Kubuy trust.
Okay.
Wana buy trust, wana buy vipi? Wale wa awali ambao wanaingia wanakuwa wanapata zile return ambazo wameziahidi. Si umeelewa sio?
Yeah.
Alafu sasa nyinyi wapya mnapokuja ama sasa wanapopata ile target ambayo uko wanahitaji, kwa sababu wale sasa ndio wanakuja kuonyesha nyinyi wanapowathibitishia.
Kwamba ni kweli.
Ndio maana pia kuna kundi jingine la ambao wanaingia katika waliotapeliwa ambao tunaita hili ni kundi la wapumbavu. Kwa sababu hawa ni wale ambao unawaambia kabisa kwamba hichi kitu sio kitu sahihi,
Walikuwa wanajua.
Yeah.
sio kitu real. Sawa sio? Na mwingine anafahamu, mwingine bila kuambiwa anafahamu kwamba huu ni utapeli.
Ndio.
Sio umeelewa?
Ndio anajiplay.
Huu ni mchezo, maana ule ni mchezo, sio biashara. Huu ni mchezo. Umeona sio? Lakini still anafanya.
Yaani huyo bado anataka, yani anahisi ikikubali basi nimepata.
Na kuna watu mpaka wanachukua mikopo.
Kabisa.
Sure.
Wakishaaminishwa.
Lakini kwa nini? Kwa sababu wewe Mr. UK umeenda umefanya na umepata return, unanionyesha mimi nitakwambiaje wewe ni utapeli na ikiwa ila umepata na umetoa.
Okay.
Umeona? Sasa hapo ndio inakuja ile swala ya skill set. Je, forex ndio inafanya hivyo? Yaani forex unaweka tu hela pap, Zinajizalisha zenyewe.
Zinajizalisha.
Sasa ngoja nikwambie, mimi mwenyewe na hiyo story, kuna mtu nishakutana naye Instagram.
Hata
Aliniambia nikiweka 200,000 narudishiwa 500,000. Sijui umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Na yeye ni forex trader kwa maelezo yake. Yeye ni forex trader, nikiweka mimi 200,000 pap, within 2 days inarudi 500,000. Sijui unaelewa?
Ndio.
Kiukweli maisha yangu kwa magumu. Ile hela ningekuwa nayo ningempa.
Wewe tamaa, umeona ile tamaa ile ndio ungeingia kwenye the same nanili.
Yeah, kwa hiyo situation kama hiyo nimeanza kuielewa kwa nini inatokea tamaa. Jamani, hiyo tamaa ndio kitu ambacho kinatakiwa kipungue. Sasa tunamaanisha kwamba okay, tamaa huwezi wewe tumeumbwa nayo. Unaelewa? Tamaa si tumeumbwa nayo, au sio?
Sasa ili uiepuke tamaa lazima una ufahamu, una ujuzi, una knowledge. Ukishaelewa kwamba hii biashara haifanyiki hivi, ni biashara ambayo ina involve risk, high risk. Duniani ina turnover kubwa lakini ina high risk. Kwa sasa ili uifanye, hata kama hutaki kuifanya, inabidi upate ile basic knowledge, uelewe biashara hii inafanyika, kwamba ni wewe ukijifunza unaingia sokoni, wewe utafanya uchambuzi, wewe utafungua, utauza zile currencies. Wewe faida na hasara utapata wewe.
Sawa, tuendelee tu.
Ndio.
Ndio.
Shortcut. Umeona hapa kirahisi, nikiingiza labda hiyo 200,000 napata 500,000.
Kama hivyo nataka kuingia wewe.
Ndio, naona ni
Ndio hapo sasa tamaa.
Okay.
Kumbe na mimi mwenyewe maana nimepewa na hivyo hivyo na mtu nimwamini. Kwa hiyo yule anayeanza kule mwanzo yule ndo anajua picha kamili.
Anayeanza mwanzo ndo anajua. Yaani kwamba yeye jamaa alikuwa hataki hata ajue hichi kinachoendelea ni kitu gani. Yeye kwa sababu anamwamini.
Anamwamini.
Twende.
Sawa, investment. Okay, yani hapo ni kama wewe umekuja, wewe mimi nakuamini. Safi kabisa.
Na hutaki kuhoji maswali ya msingi.
Hutaki kuhoji maswali ya msingi.
Mtu ushaambiwa unaingiza 200,000 unapata 500,000. Unaona na kamilioni kangu hapa.
Ngoja nitoe 200,000 kaje kawe 1,500,000.
Mtanzania au kijana, sio Mtanzania tu, watu wanatapeliwa dunia nzima. Dunia nzima.
Kweli kabisa.
Mtu anaanza kujiuliza swala la kwanza. Hakuna pesa ambayo inawekwa mahali alafu inazaa kiasi kwamba upate return.
Yenyewe bila risk.
Sawa?
Bila kuwa risk involved.
Pesa yote ili izalishe lazima izunguke. Si umeelewa? Mtu wa swala la kwanza anajiuliza, je, hiyo pesa mimi naweka inazunguka vipi mpaka mimi nipate return?
Yes.
Yule mtu anakuambia hivi, mimi hapa naizungusha kwenye forex.
Ewa.
Sasa hapo tunazungumzia vitu hivi viwili tofauti. Wewe huyo mtu amekuapproach kama trader kwamba ukimpa hiyo pesa ataizungusha atakuletea faida. Hilo ni swala, hiyo ni kesi nyingine tofauti.
Another case.
Kesi tunaizungumzia ni ile watu wanaambiwa hii ni forex trading, weka hela, yani ni platform ya forex trading.
Sasa tuwajumlishe wote kwa sababu wote ni matapeli.
Sasa hapo tunakuja. Huyu inawezekana ni mtu kweli mwenye skills. Ni mtu kweli mwenye skills. Lakini tu akili yake yeye haijatulia. Sawa? Akili yake Kwa maana kwamba either anaona kwamba mimi nikimwambia yule anipe kiasi fulani, anajiona na uwezo.
Haijatulia.
Nikimwona yule anipe kiasi fulani atanipa. Sawa? Hiki kiasi mimi najua naweza nikakitrade maybe kikafika hichi kiasi. Ninasema akili yake haijatulia kwa sababu gani? Kwa sababu hajaangalia ama hajarudi katika ule uwazi ama katika namna gani forex trading ina operate. Kwa maana forex trading ina very high risk. Unataka high return, ukubali kutake high Kutake high risk maana yake upo katika hatari ya kupoteza pesa zako kwa kiwango kikubwa na ndani ya muda mfupi.
risk. Poteza kabisa. 100%. 100%.
Sawa? Sasa yeye anaendeshwa na emotions kwa wakati ule. Kwamba inawezekana mimi nimetoa dola 10 ama dola 50 zimefika dola 200. Kwa hata huyu nikimwambia anipe hii, ninaweza kuipeleka kwa nikaweza kupata hayo matokeo.
Sure.
Si umeelewa?
Yes.
Hii ni biashara yenye faida na Yaani brother, hii iweke kichwani, ni biashara yenye faida na
hasara. hasara.
Sawa kabisa. Mbona kazi inazidi kuwa nzuri?
Yaani ni mtu kwa mtu yani. Ndivyo naofanya kazi.
Yaani kana kwamba wanakuwa wanatafuta social proof. Yule wa kwanza wakimlipa anaenda kuaminisha wengine.
Alafu nilipokuwa nimefuatilizia zaidi.
Ndio.
Yaani ni jamaa wanakuwa wana invest hela labda milioni 100. Zinakuwa kwenye system.
Ndio.
Kwa hiyo Wanaachia ile biashara.
Sasa hapo maanake yani ni fraud kabisa, yani ni mpango mkakati kwamba bana sisi plani yetu tuwapige watu au wanaokuja kuwatapeli. Unaona anasema jamaa alivyofuatilia akaja kugundua kumbe ni watu wanachukua amount. Sasa jua kama hicho kufuatilia ni cha ukweli kwenye hii mchakato.
Ngoja, Umesikia? Ina maana kufuatilia kwake hapo, huo ufuatiliaji ilibidi aufanye mwanzo.
Before, exactly. Umeona sasa?
Sio baada.
Nipe tano, point nzuri sana.
Ilibidi ayafuatilie mwanzo.
Kabla hujatia hata shilingi 10 utakiwa ufuatilie. Hawa watu yani miaka jamani ameenda age kidogo.
Jamaa ameenda
Sasa mpaka amefika ile age inakuwaje sasa hizi anaamini kwamba ni hapa sasa hizi yeye age aliyofika yeye, ila anaweza kaeka tu wa ikarudi wa akawa tajiri wa
ikarudi
Unajua
na ni mwalimu, ana elimu.
Na ni mwalimu.
Unaona yuko anaona iko kwenye finali sasa hajabutua.
Kwa kuna ambazo wanaachia zinaitika na kuna ambazo wanaachia zinakataa. Sasa mfano kwa Tanzania, yani kwa nchi tofauti tofauti, yani sana ilikuwa ni Tanzania, India, Nigeria, yani Wahindi ilikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo wanavyoona ile fursa sasa katika mazingira ya mwanzo, mfano mimi nimeweka milioni 10, milioni labda milioni 1, inaenda napata na withdraw. Kwa hiyo yani mimi napata trust, najiamini mwenyewe, ah, hii kitu kweli. Kwa
Inavyoanza ile phishing wanachokupa kidogo, kinavyorudi they buy your trust. Kwa wewe sasa unakuwa ambassador, nakwambia ukimleta mwingine kama wewe akatia naye limpunga tap, akatia wewe amesema milioni 10, akaogopa mwenyewe akasema milioni 1. Kwa hiyo akaleta milioni 10. Commission yako pale imekaa vizuri na commission kubwa sana wanachokuahidi. Kwamba wanachokuahidi wewe ukimleta rafiki yako anakulipa kitu kikubwa sana. Ukipiga hesabu kwa watu 10 ushatajirika. Ukifikia marafiki zako wote wanaokukubali, ukiwaambia kitu na kusikiliza, ukiwapelekea unajua huyu atatoa milioni 5, huyu milioni 2, huyu milioni ngapi? Commission yako ukipiga hesabu kila moja laki tano, laki tano, laki tano, laki tano, una extra milioni kama 7 hivi kwa mwezi. Hujatajirika. Tuendelee.
Kwa hiyo watu wanapozidi kuingiza hela kwenye mzunguko, wameweka maximum wala hii milioni 100. Ikifika milioni labda 900, tuna shut down system.
Okay.
Na ni wale wale wanakuwa wanabadilisha kuja na kampuni.
Umeona sasa wale wale wanakuja wanabadilisha, yani hapa saizi, yani hapa manake alielewa, ameelewa yani kwamba wale ma scams ambazo zina Mwenyewe kanifurahisha vizuri zile scams.
Mimi kanifurahisha. Hiyo research aliyoifanya mpaka anatajia walianza si nchi gani nchi gani.
Nchi gani nchi gani nchi gani.
Napigwa milioni 3 milioni 4 lazima uanze langu imepelekwa nchi gani mimi?
Nakumbuka siku ile alipofika alisema alicho baada ya sisi kumuelewesha kwamba hii issue ni scam na ita muda wote na shutdown muda wote kuanzia saa hizi.
Kama huyu ngoja kwanza. Alikuja kabla ya nyinyi, yeye hajatapeliwa.
Yani alikuwa yupo kwenye system, Lakini ilikuwa imeanza ina dema dema, kuna watu wengine withdraw hawapati, lakini yeye bado anapata.
Kwenye system tayari.
Sasa kumbuka yeye yule mtu wa mwanzo na yeye anatumika kama chambo, na akatuambia siku ile kwamba kuna tajiri aliweka milioni 27 ndo ambaye anamuogopesha. Sababu simu alikuwa anapigiwa simu non stop muda ule. Umeona? Tumekaa naye hapa simu zinapigwa zinapigwa hataki hata kuzipokea.
Yaani yeye kamshawishi mtu.
Kashawishi hao watu wote wameweka hizo hela.
You are done.
Ushaelewa? Msikilize.
Ah, hebu tutolee. Yaani kamshawishi mtu katia milioni 27.
Milioni 27.
Alafu ndo akawa amekuja Big Boys kuuliza
Sasa amekuja baada ya kuona kama ina dedabema, ni forex au
au ni
Na bado pia tunamwelimisha, lakini anakuwa anabishana.
anatubishia, Anatupa fact, yes,
Sisi tunamwambia okay, mnasema huyu ni broker. Broker lazima awe regulated. Ikawa regulated wapi?
Exactly.
Akasema Canada. Sasa kule Canada kuna mamlaka mbili. Kuna mamlaka inayo register kama BRELA vile.
Kama BRELA,
Inaregister brand name ama company, alafu na mamlaka ambayo ina regulate.
Wao kama BRELA vile wanavyojiregister yeye.
Wao walikuwa wameregister Kama BRELA walikuwa wamejiregister, hawajakuwa regulated.
umejiregister,
Unaona? Sasa kama tayari mtu huna hayo maarifa, huna huo uelewa ambao pia unatakiwa ufuatilie kwamba mimi pesa zangu naweka hapa, Huyu nayempa namuaminije?
Naweka hapa. Yes.
Tafsiri yake lazima anatambulika na mamlaka za nchi.
Lakini huenda alikuwa anabisha ili ajue zaidi labda.
Exactly.
Yes.
Huenda alikuwa anabisha ili ajue, sababu tulimfungua sana kwamba broker anavyo operate, broker haruhusiwi kufanya investment yote, kumtradia mtu yoyote. Broker kama broker. Broker ni platform ambayo inakukutanisha wewe na soko. Kwa hiyo ukideposit hela, ndio maana amesema kuna mamlaka ambayo ina regulate. Kama broker huyo pia, kuna mwingine anaweza kuja ni broker, hajawa regulated, lakini anakupeleka kwenye soko.
Okay.
Siku akikupiga Utamshtaki wapi?
Anaweza kakimbia tena.
Exactly. Na ndio maana pia hata ukiwa unataka kuanza kutrade lazima umpate regulated broker.
Yupo
Broker.
Kwa hiyo ni elimu tena inabidi uelezewe unavyotaka kutrade hela zako, ndio usikimbilie tu kupeleka. Umesikia tu bana, hii ni forex, ushasikia umejifunza sio mbili tatu, unakimbia tu broker yote, unaingia Google pale, YouTube, sio wapi, unaingia. Hela zako umeshatengeneza profit, ukitaka withdraw hazitoki, utamlaumu nani? Utamshtaki wapi? Ndio utakuja na big boy sababu.